Government fraternity, Davis, and to Mama here. Mama, umesokota Kiingereza murwa sana wakati ulipoongea. You spoke very focused, very precise, and just to echo what my colleagues have said, between you and Mzee Koech, you have brought forward a team of very good people, very solid people. Davis Chirchir is 6 foot tall, but he's an embodiment of humility and intellect combined. Yaani ni jamaa wa futi 6. Akisimama hapa mtaona tu. Lakini amejengwa, ana unyenyekevu na pia ana akili. Na ameleta ujasiri katika sekta ya infrastructure ambayo imetusaidia sana na imefufua mabarabara nyingi ambazo zilikuwa zimekwama. Mheshimiwa Rais, tunasema asante kwa kutambua Davis Chirchir kama waziri wako katika sekta hiyo ngumu. Tunasema pole kwako Davis na kwa jamii. The next thing I want to add ni kwa kifupi tu. Mheshimiwa Rais, wakati tumekuwa tukikaa hapo na wewe, nimekunong'onezea kwamba jana nilipata nafasi kupokea simu kutoka kwa waziri wa mambo za nchi za kigeni wa Iran, Abbas Araghchi. Na alipopiga simu alizungumza na akasema kuna mambo mbili ambayo sasa wamejua ni ya muhimu sana. Anasema kule baada ya vita hawataki ceasefire, wanataka peace, amani kabisa. Ceasefire ni kukoma tu kupigana, lakini wanasema that is not enough, tunataka amani. Kwa hivyo Dr. Lagat na Wakenya ambao wako hapa, we now need to take that message seriously. Kwa haya mambo yote tumezungumza ya uchumi, we now must always ask ourselves one fundamental question. What is the economic value of peace? Thamana ya amani ni nini? We can know the economic value of a road. We can know the economic value of electrification. We can know the economic value of an airport. But we always tend to underestimate the economic value of peace and security. Na sasa tuko hapa na taifa tuko hapa, tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu amedumisha amani katika taifa la Kenya. Bila amani hatungekuwa hapa. Bila amani yale maendeleo ambayo yanaendelea katika taifa letu hayangeendelea. Ndugu na dada, tukiomboleza Mzee Koech, tukumbuke kwamba tumheshimu Mwenyezi Mungu, Na tujue kwamba zawadi kubwa ambayo anaweza kutupatia ni kiongozi ambaye anadumisha amani katika taifa lake. Mheshimiwa Rais, hongera na asante sana kwa sababu kupitia kwa ujasiri wako Kenya inazidi kunawiri. Sasa ni wakati wangu nimwalike ndugu Spika Moses Masika Wetangula naye aje aomboleze na hatimaye amwalike Mheshimiwa Rais atuhutubie. Asante.